Mwanadada official Nandy yeye amekula shavu la milioni 50 kutoka kwa Bugatti baada ya kushinda challenge ile ya kumwimbia twiga wa Manara, yaani Zailisa penzi wa Manara. Zailisa ikumbuke alikuwaga ni mke wa Dulla Makabila, lakini hivi sasa sio mke wake baada ya kuachana. Sasa Zailisa ana mahusiano na Haji Manara, msemaji wa Tigo huyu, lakini aliwahi kuwa msemaji wa Simba pia na Yanga, lakini hivi sasa yuko bize kidogo na mahusiano yake na mwanadada huyu ambaye ni mwigizaji ambaye tumemjua sana kupitia tamthilia ya Jua Kali, Zailisa ambaye amecheza mle ndani kama Naira, mtoto wa Zai. Sasa Manara alitangaza challenge kupitia exclusive interview na alisema kwamba anataka mtu ambaye ataweza kumwimbia Zailisa. Sasa challenge hiyo alishinda bidada Nandy. Sasa Nandy amekuwa akiachia vionjo kuhusiana na wimbo huo kidogo kidogo, watu wamekuwa wakiona vile ambavyo Nandy anafanya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Nandy muda huu ameshare clip ndogo ambayo imesindikiza na wimbo huo, original audio, lakini ameandika kesho saa 4:30 asubuhi da itakuwa kwenye all digital platform, yani ile ngoma itakuwa kwenye digital platform. Na nafikiri hii ni kuelekea sasa kwenye moja kati ya event ambayo Manara anategemea kwenda kuifanya na mpenzi wake Zailisa. Nafikiri hii imededicatiwa pia kutokana na event ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni ya Manara na Zailisa, Royal Birthday and Engagement Party, ambayo itafanyika siku ya tarehe 18 pale Superdome Masaki mwezi huu mwaka 2024, kuanzia saa 11 au masaa 11. Nafikiri kutakuwa kuna hiyo event Royal Birthday and Engagement Party ya Manara na Zailisa. Lakini pia siku ya leo moja kati ya clip pia ambayo imewahusu hawa watu imeripotiwa sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wameiposti na kuishare. Manara alikuwa anaonekana anaongea katika studio za Wasafi na amesema yeye hajawahi kumgusa Zailisa, hajawahi kabisa kushiriki naye lile tendo. Yeye anasubiri mpaka pale ambapo watakuwa wamefunga ndoa. Kwa hiyo yeye amesema huwa anamtamani tu, anamwangalia, ndo dhambi ambayo inaweza ikawa inamnukia nukia kumsogelea mwanadada huyo, lakini mpaka hivi sasa hawajashiriki tendo lolote Haji Manara na Zailisa, mwanadada huyu. Na kabisa amezungumza na vifungu vya Mwenyezi Mungu kwamba hapendi zinaa, na yeye amekiri mbele za watu kwamba yeye hajawahi kumgusa Zailisa. Na wawili hao wameonekana kufurahia penzi lao la hivi katikati hivi karibuni ambalo wameonekana wakiwa maeneo tofauti tofauti, Bugatti akiwa na twiga wake wakiwa wanafurahia maisha. Sasa siku ya kesho bidada Nandy anaenda kuachia ile ngoma ya mrembo mlimbwende twiga wa Bugatti. Na wakati huo huo tarehe 18 kuna Royal Birthday and Engagement Party pale Superdome Masaki. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinaenda kutokea siku za hivi karibuni? Siku ya kesho ngoma inaachiwa na tarehe 18 kuna event ambayo Zailisa na Manara wanaenda kufanya. Na Manara amesema yeye anataka kufunga ndoa. Manara aliwahi kufunga ndoa hapo awali za wanawake wawili, lakini hivi sasa hayuko nao. Je, unafikiri na Zailisa wataenda kudumu kwa namna moja ama nyingine, au itakuwa kama yale yale? Hii ni updates kutoka VOT Media. Mimi ni Latifa Leonard wa Kita. Asante.